Ajengo Narua Weta Tutam. Tutam. Wamboka tosha. Tutam. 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 Tano tena. Timu Wamboka.
Nashutumu ile kitendo iliyofanyika jana katika bunge la kitaifa, kwa sababu tangu Kenya ipate uhuru, eneo bunge la Bumula ndipo wamama na wazee na vijana tuliomba Mwenyezi Mungu akatupa kiongozi ambaye anajali masilahi ya wananchi wa kawaida na kuleta maendeleo katika eneo bunge la Bumula. Katika dunia hii ukinunua ng'ombe uiweke kwa laini ilime ianze kuhara, inapelekwanga kwa kaburi. Lakini hii ng'ombe yetu yenye nalima mzuri ndio wanataka kuitoa. Kwa nini? Kwa nini ng'ombe yenye ilikuwa ikilima kwenye laini ilihara kwa laini tukaipeleka kwa kaburi? Sasa saa hii wanasema wanataka kutuletea ile yenye ilichinjiwa kwa kaburi. Wamboka two term.
Tunashutumu serikali yetu katika bunge la kitaifa. Jana mheshimiwa mbunge Wamboka amesimamishwa kazi yake ya kuwa chairman wa PIC, na sisi kama wakaazi wa Kimaeti ama wa Bumula kwa jumla tunalalamikia juu ya mtu wetu. Mheshimiwa mbunge huwa anatusaidia na huwa anajali mwananchi wa chini. Mheshimiwa Wetangula wakati walikuwa wanaomba kura, Mheshimiwa Wetangula alikuwa anasema kwamba Mheshimiwa Wetangula wakati alikuwa anaomba kura na Rais Ruto alikuwa akisema kwamba bodaboda tutaweza kusaidiwa na serikali yake. Wakati Mheshimiwa Rais amechukua uongozi, ameshtumu sekta yetu ya bodaboda na kupandisha mafuta. Tunashtumu hilo tendo ambalo limefanyiwa jana kwa bunge, na tunaomba Mheshimiwa Wetangula awachane na Wamboka wetu.
Mbunge wetu ameondolewa bila kujua sababu. Serikali yetu ya Kenya haitaki ukweli usemwe. Mbunge yeyote ama yeyote anayeongea ukweli anafutwa kazi ama anafukuzwa bungeni. Sisi kama wana Kenya tunataka serikali ijali wana Kenya. Hii serikali kitu ya kwanza ilituhakikisha ya kwamba bodaboda hasa kama sisi hatutakuwa tunalipa ushuru, mafuta itakuwa imerudisha chini. Lakini sasa hii Wetangula na kamati yake wanashirikiana, wanapandisha mafuta. Hii serikali ni ya biashara. Sisi tunaumia uchungu naumia. Waende watam.
National government imefukuza Jack Wanami Wamboka, our MP, kutoka kwa nini zote, kamati zote za bunge. Hastahili kusimamia kamati yoyote. Tunauliza ya kwamba Wanabumula tumekosea wapi? Wanabumula nani atatutetea? Wanabumula tutakaa wapi? Tukijaribu kuuliza, polisi wanakuja na risasi. Tutakimbilia wapi sisi kama Wanabumula? Sasa siku ya leo, sasa hivi tutaandamana, tutawauliza serikali kuu ya William Ruto na serikali ya kaunti ya Mr. Ken Makelo Lusaka, muachane na watu wetu, na kama hamutaachana nao, Bumula itakaa kivyake na tutakaa kivyetu. Upumbavu yenu ya Kenya Kwanza sisi hatutaki.
Hivyo hivyo wenye wanafanyanga. Sio kufunga barabara, hii ni barabara ya World Bank. Haifai kufunga.